Mama huyu kijana alinitafuta, alinipigia simu, akanitafuta na alikuwa akihitaji msaada. Na kweli anahitaji msaada, tena anahitaji msaada mkubwa tu. Na ndio maana hili jambo nimelileta kwenu wa Tanzania, kwa sababu najua Tanzania sisi tuna huruma, tuna moyo wa huruma na hatujawahi kuachana. Inapofikia kipindi kwamba msaada unahitajika, basi kwa pamoja huwa tunafanya kinachowezekana ili kuweza kumsaidia mwenzetu. Huyu mama baada ya kunitafuta ni kuhusiana na kijana wake. Kijana wake huyu alipata ajali, alidondoka kutoka juu ya mnazi. Alikuwa anaangua nazi. Kwa bahati mbaya mwenyewe anasema alipokuwa yuko juu kwenye mnazi akasikia kizunguzungu akaanguka. Na baada ya kuanguka hapo ndo ikawa mwisho wa yeye kutembea. Kumbe alivyoanguka akavunja uti wa mgongo. Kwa hiyo alivyokuwa amevunja uti wa mgongo hapo, baada ya kuanguka ikabidi apelekwe kwenye hospitali huko Tunduru, kwa sababu ametokea Tunduru, anakaa Tunduru hawa. Kwa hiyo akapelekwa kwenye hospitali ya wilaya ya Tunduru, huko ndo hospitali kubwa. Lakini baadaye kule madaktari walivyoangalia wakaona kwamba matibabu zaidi yanahitajika aje huku Dar es Salaam Muhimbili. Umeona eh? Sasa baada ya hivyo wanakijiji, kwa sababu ndo wanamjua huyo mama na huyo kijana, wakachangishana kweli pesa. Walivyochangishana pesa ikafika kama 800,000. Ilivyofika shilingi 800,000 ndo wakaja huku Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu Muhimbili. Na walivyokuja Muhimbili katika harakati za kutibiwa pia gharama ikawa ni kubwa, kwa sababu alikuwa anatakiwa awekewe chuma ili kiweze kumsaidia tu kukaa, kwa sababu baada ya huo uti wa mgongo kuvunjika hata kukaa alikuwa hawezi. Kwa hiyo ikabidi Muhimbili aje awekewe chuma ili kiweze kumsaidia hata kukaa. Kwa hiyo hicho chuma pia na yenyewe ilikuwa ni gharama, lakini kwa sababu tu ya Utanzania wetu na ukarimu tuliokuwa nao, kuna mama alijitokeza ambaye alimsaidia hiyo pesa ya matibabu ya hicho chuma. Kwa hiyo akawa amewekewa chuma. Sasa kama nilivyokuambia wanakaa Tunduru. Kwa hiyo wakawa wamekuja huku Dar es Salaam baada ya kupata kutibiwa sasa, baada ya kuruhusiwa sasa kutakiwa kurudi nyumbani. Hapa Dar es Salaam hawana ndugu. Lakini kwa bahati nzuri pia akatokea mgonjwa ambaye alikuwa yuko pale Muhimbili, alikuwa akiuguza mgonjwa wake, lakini mgonjwa wake akawa amefariki. Kwa hiyo huyo mtu ambaye alikuwa anauguza mgonjwa wake ndo akamchukua huyu mama kwenda kukaa naye nyumbani kwake baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali. Lakini kwa sababu ilikuwa inatakiwa arudi kwa ajili ya kliniki kwenda kuangaliwa na madaktari kwamba anaendelea vipi. Sasa kwa sababu Tunduru ni mbali na nauli, gharama za nauli ingekuwa sio kweli aweze kwenda Tunduru na kurudi kwa ajili ya kuja kumuona daktari Muhimbili ingekuwa ngumu. Kwa hiyo huyo mtu ndo aliwasaidia. Lakini baadaye madaktari wakasema kwamba kwa jinsi wanavyomuona inabidi akapata matibabu wapi? India, ambao gharama yake ni bei gani? Milioni 23, ili aweze kutibiwa, aweze kupona. Mama alivyosikia hivyo, nafikiri kama akakata tamaa, akaamua kurudi huko Tunduru.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Abdalla, mzaliwa wa Tunduru, kijiji cha Nanjoka, mtaa wa Uwanja wa Ndege. Changamoto ninayopitia sasa hivi, huyu mtoto alianguka kwenye mnazi. Sasa hivi ana miaka 2 tangia apate hiyo ajali, ana miaka 2. Baada ya kutokea ile ajali, tukafika hospitali ya Tunduru, ni hospitali ya wilaya. Tulipofika pale alipata huduma ndogo ndogo tu, lakini siku ya pili ikabidi tupate rufaa ya kwenda Muhimbili. Tulipofika Muhimbili tulipokelewa. Mimi nilikuwa na mkononi, baada ya kunichangia wanakijiji wananjoka, akanichangia hela nikapata 800,000. Tukafika Muhimbili. Muhimbili walinipokea vizuri. Siku ya pili nikapewa karatasi la kama niende nikalipie vifaa vya kwenye operesheni. Kwa hiyo wakaniambia nilipie 600,000 na chuma kinachotakiwa 3,898,000. Na mimi mkononi nina 800,000. Kwa bahati pale kuna mama mmoja hivi wa Kiarabu akajitokeza, akawa ametoa ile hela ya chuma yote, akamlipia mgonjwa wangu huyu mwanangu Kadoda huyu. Alipomlipia ile hela, mimi nikachukua 600,000 nikaenda kulipia operesheni, akafanywa operesheni, akawekewa kile chuma. Basi tumekaa kama siku mbili tatu tukaruhusiwa turudi nyumbani. Lakini hapo hapo tukaambiwa tuwe tunakuja kwenye mazoezi. Tukawa tunafika kwenye mazoezi, ndio huyu mama akawa ametuchukua kutuhifadhi hapa nyumbani kwake. Sio ni ndugu yetu, lakini ametuchukua tu kutuhifadhi. Basi tumekaa sasa, ile hela ya kwenda Muhimbili kila siku kwenye mazoezi sina. Ikawa nimefanya mpango nikarudi nyumbani. Nyumbani kwa tumekaa kama mwezi mmoja.
Akaanza kutoka na vidonda, mgonjwa anaumwa kila siku. Tukarudi tena hospitali ya wilaya pale pale Tunduru, dokta akasema huyu inabidi mrudishe Muhimbili ambako amefanyiwa matibabu. Basi ikabidi tuandikiwe tena karatasi, tukarudi Muhimbili. Tulipofika Muhimbili wakamwangalia, hatukupewa dawa, ila kuna dawa ambazo tuliandikiwa tuende tukanunue duka la madawa. Kawa tumezitumia zile dawa, tulifikia hapa hapa. Basi tumezitumia zile dawa, lakini bado hali yake ikawa sio nzuri. Na kutokana na mazingira ya hapa, huyu mama sio ndugu yangu, kumforce nipe hela niende Muhimbili, nikaona bora nirudi nyumbani. Nikarudi nyumbani. Nilipofika kule nyumbani, yani ndio kama nimeenda kuchokoza tu kitu kingine. Mtoto kila siku anaumwa, kila siku za Mungu ni wa hospitali. Dokta akanishauri tena, kwa nini usingerudi kule kule hospitali?
Kwa hiyo alivyorudi huko, lakini baadaye wakati ameenda huko hali tena ikabadilika ya mgonjwa, ikabidi arudi tena Muhimbili. Umeona eh? Amerudi kwa sababu alipata sasa, amepata vidonda vikubwa, vidonda ambavyo ndo sasa hivi sasa imekuwa ni changamoto. Nafikiri ni kwa sababu ya kulala, sio kwa sababu ya kukaa. Nafikiri wenyewe wataalamu wanaelewa zaidi hiyo shida ambayo huwaga inajitokeza kwa mgonjwa akilala kwa muda mrefu ama akikaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena baada ya kuja huku Muhimbili kwa ajili ya matibabu ya vidonda, kuna matibabu alikuwa anatakiwa pia, kama unavyojua tena gharama na nini, ili kuweza kuweka hivyo vidonda viwe sawa. Wakashindwa, wakapata tena msamaria mwema mwingine ambaye yuko Mbagala, wakawa wanakaa nyumbani kwao. Sasa wamekaa huko, vidonda vikawa vinazidi kuwa vibaya. Wakati vinazidi kuwa vibaya, ikabidi apelekwe kwenye hospitali inaitwa Zakhem huko kwa Mbagala. Kufika kule ikabidi wawahamishie Temeke. Kwa hiyo baada ya kwenda Temeke, kwa sababu vile vidonda vilikuwa vina hali kama vile vilikuwa vinatoa harufu. Kwa kufika Temeke, madaktari katika uchunguzi wao wakaona kwamba kuna mfupa ulikuwa umeharibika. Kwa maana hiyo ikabidi wautoe. Sasa wameutoa kile hicho kidonda ambacho anacho sasa hivi, baada ya kufanyiwa operation hapo ya kukatwa huo mfupa, kidonda kinahitajika kufanyiwa dressing, kinahitajika kusafishwa. Lakini sasa ni gharama kwa sababu anakaa Mbagala. Sasa kumtoa mgonjwa Mbagala mpaka Temeke hospitali kwa ajili ya kwenda dressing imekuwa ni ngumu, mama uwezo huo hana. Na hata huyo mtu ambaye amewahifadhi hapo nyumbani uwezo huo wa kufanya hilo zoezi hana, kwa sababu inabidi wapate bajaji, hawezi kupanda naye daladala. Kwa hiyo inabidi watumie bajaji kwenda na kurudi, ambayo ni shilingi 17,000 kutoka Mbagala mpaka Temeke, kitu ambacho kimewashinda. Kwa hiyo mama anachosema sasa hivi inabidi mwanae amsafishe yeye mwenyewe na maji ya moto. Anatumia tu maji ya moto kwa ajili ya kumsafisha kidonda na nini, lakini kwenda kufunga tena amefanya nini? Ameshindwa. Lakini ni mgonjwa ambaye anahitajika awe hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu ili aweze kupona.
Huyu mtoto akamchukua, kuna kijana mmoja anamuita Omari, akamchukua akampeleka hapo hospitali ya Zakhem. Alipofika pale ameangalia kile kidonda akasema, hiki kidonda ni cha Temeke kwenye makalio. Yaani hivyo vimekuja baada ya naona sijui kwa ajili ya kukaa na kulala, lakini kwenye ile sehemu ambayo amefanyiwa operation ile haina shida. Alifanyiwa operation kwenye mgongo. Kwenye mgongo wamepasua, wameweka chuma mpaka kuanzia hapa kwenye kiuno kuja huku hakuna mawasiliano. Yaani hapo haja kila kitu hajisikii tu. Alipofika Temeke pale dokta alivyoangalia, na yani ujaji ule uliokuja wewe ule ukai lazima utabana hivi pua, alikuwa anatoa harufu sana mpaka mwenyewe muda mwingine akila chakula sijisikii kula, anatapika. Mfupa kumbe ulikuwa umeoza. Basi pale wakafanya mpango, kabidi wasawa wamkate mfupa. Mimi sipo kule, niko nyumbani huku naumwa, siwezi hata kutembea. Nikaongea na dokta, dokta akasema mimi nawaruhusu muende, lakini kila siku aje asafishwe vidonda vyake visilale, kwa sababu vidonda vyake vinaonekana mfupa itakuwa shida. Haya, tukarudi. Safari ya kwanza tumeenda, ya pili hatujaenda tena mpaka leo. Kwa hiyo bado vidonda vile mimi nachemsha tu hapo maji, natia chumvi kidogo, nachukua kitambaa namsafisha safisha, nachukua kanga kama hivi namvesha, anakaa.
Hamjarudi kwa nini?
Kwa ajili ya yani kutoka hapa kwenda huko Temeke wanataka 17,000 kwenye bajaji. Bajaji inatoka kule inafika pale pale nilipokukuta. Kwa hiyo mimi nambeba hapa mgongoni mpaka kule. Namkalisha kwenye bajaji tunaenda. Kwa hiyo tumeshindwa kwenda kwa sababu ya gharama zile, kwa sababu kule hospitali inabidi ulipe 10,000 kwa ajili ya kusafisha ile paki. Haya, na yule dereva anataka 17,000, anaenda na anakurudisha.
Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani kwa sasa hivi mimi msaada wangu nilikuwa naomba kama kuna mtu wote ambaye ataguswa na swala hili la huyu kijana. Huyu ni binadamu, alikuwa yani anahitaji msaada kama hivyo. Sasa hivi ana vidonda, anatumia pampers. Siku zingine anaweza akakaa kutwa nzima hana pampers, anavuja tu maji. Kwa hiyo kama kuna mtu wote yule ataguswa, amsaidie apate hela matibabu. Apate hela matibabu kwa sababu kule Muhimbili walisema huyu kutibiwa kwake inatakiwa ipatikane hela milioni 23 apelekwe India. Sasa na mimi pale alivyoniambia milioni 23, nikamwambia jamani, uwezo huo mimi sina. Milioni 23 hapa nilipo sina nyumba, sina kitu chochote kwa ajili ya huyu. Na nina watoto wengine nyumbani ambayo kuna alioungana naye huyu hapa amefaulu la 7, lakini atashindwa kusoma kwa sababu mimi mwenyewe sina mwelekeo kwa sasa hivi.
Kiukweli mimi yule mama nilivyoongea naye alikuwa anaonekana kama ni mtu aliyokata tamaa. Alikuwa anasema mimi nipate tu nauli nirudi nyumbani kwetu Tunduru, arudi tu na mwanae hivyo hivyo. Lakini kiukweli mwanae bado ni mgonjwa na anahitaji apatiwe matibabu. Lakini mama anaona uwezo huo hana. Yaani yeye kama yeye hawezi kumtibia kijana wake, na kama alivyosikia kwamba hata alivyoambiwa kwamba inabidi mwanao umpeleke India gharama yake ni milioni 23, yule mama alisema basi, yani kwamba kwa sababu huo uwezo hana. Kwa hiyo akasema haya. Yaani kama mtu vile ambaye amemwachia Mungu, kaona kwamba huo uwezo wa kutafuta hiyo milioni 23 yeye hana, kwa hiyo inabidi aishi hivyo hivyo na mwanae. Lakini wakirudi Tunduru, kutokana na hali aliyokuwa nayo kijana, anakuwa anaendelea kufanya nini? Kuumwa.
Ilikuwa asubuhi kama saa 5, nilikuwa nimepanda kwenye mnazi wa kwanza, nimeangusha nazi, nikashuka nikaenda kwenye mnazi wa pili, nikapanda kwenye mnazi wa pili. Nilipopanda nikaangusha nazi mbili tu, nikasikia kizunguzungu, nikadondoka chini. Na sababu nilivyodondoka nikaona kama yani masiara tu, nikasema ngoja ninyanyuke niondoke. Nikashangaa kuanzia hapa kupita kwenye kiuno kuja huku ni kuzito, huku juu ni kwepesi. Hapo ndo sikuweza kunyanyuka tena, hapo hata kutembea hapo ndo ilikuwa mwisho. Muhimbili baada ya kufanywa operation wa kuwekewa chuma, wakaniambia hiki chuma wameweka tu kwa sababu ya kunisaidia kukaa, kwa sababu nilikuwa uti wa mgongo umevunjika, siwezi kukaa. Kwa hiyo ni kwa sababu tu ya kunisaidia kukaa, ila kuna mshipa wa fahamu umekatika, inatakiwa niende India na inatakiwa pesa na India. Mimi kwa sasa hivi naomba wanisaidie kwanza matibabu, kwa sababu changamoto kubwa ambayo ninayo sasa hivi na vidonda vinaitwa bed sores. Vinanisumbua sana na kutibu kwake ni gharama, afu haviponi kwa muda mfupi, yani ni vidonda ambavyo vinakaa kwa muda mrefu, kupona kwake vinachelewa, vinatibu, yani ni gharama sana kuvitibu. Kwa hiyo nilikuwa naomba wanisaidie niweze kuvitibu vidonda nipone ili niwe sawa, kwa sababu hata sasa hivi kutoka nje nashindwa kwa sababu ya vidonda. Mara kwanza nilikuwa natoka nje nakaa nje, lakini sasa hivi nashindwa. Kwa yote ambaye anaweza kunisaidia mimi kama kijana Mtanzania ambaye nilikuwa na ndoto nyingi, nilikuwa mzima natembea, lakini sasa hivi nimeshindwa kutembea, anaweza akanisaidia kupitia namba 06 068 51 50 52 6. Jina inatoka Mwanahamisi Abdalla Ali.
Kwa hiyo sasa jamani, mimi hili nimelileta kwenu ama nimelileta hapa ili tuweze kumsaidia huyu kijana kwa yoyote, umeona, ambaye atakuwa ameguswa kwa chochote kinapokelewa. Na naomba kwa ambaye atakuwa ameguswa atume sadaka yake kwa mama. Namba ya mama ni 0685 15 05 26. 0685 15 05 26. Jina litakuja MWANAHAMISI ALLY. Hiyo ndo namba ya mama.
Sisi hapa hatuna pa kuishi, ndio kama hivyo mwenye nyumba saizi, yani siku zingine anaweza akarudi, maana yeye mwenyewe mwenye nyumba anafanya kazi Kariakoo, anauza matunda, anaweza akarudi yuko busy, hana time. Naomba kwa yoyote ambaye ataguswa na huyu mgonjwa, naomba anisaidie msaada wake. Namba yangu ya simu ni 0685 1 5 0 5 26. Jina langu linatoka Mwanahamisi Abdalla Ali. Yaani hapa muda mwingine changamoto inakuja kwenye kula. Mgonjwa ndo kama hivyo akubebwa. Yaani hapo kila kitu, choo naweza nikakaa na muangalia, na hapo alipo anatumia kasweta.
Kama ikifanikiwa vizuri zaidi kwamba hela ikakusanywa ikaweza kutimia kwamba huyu kijana apate kwenda India kwa ajili ya matibabu, litakuwa jambo la kheri sana.
Hata akajitokeza mtu ama watu ambao wanaona kwamba wanaweza kumsaidia wao kwa pamoja, ambao wana uwezo, ambao Mungu amewabariki, wakasema kwamba sisi ngoja kwa uwezo wetu tuliokuwa nao tuweze kumpeleka huyu mtoto India kwa ajili ya matibabu, labda pengine anaweza akapona. Aisee, Mungu atawasaidia, atawabariki sana, kwa sababu unavyomuona kijana tayari miguu imeshalemaa, yani imekuwa imelemaa kwa sababu huku juu nini kwenye uti wa mgongo huko hakufanyi kazi. Kwa hiyo tayari amelemaa miguu, yani kabisa inaonekana imeshalemaa. Umeelewa eh? Kwa hiyo pengine wanaweza katokea Tanzania wenye uwezo wakafanya hivyo, itakuwa ni nzuri zaidi ili aweze kwenda India kwa ajili ya matibabu. Sasa kwa pamoja nafikiri tunaweza, kwa pamoja tunaweza tukishirikiana ili tuweze kumsaidia huyu kijana. Lakini kama nilivyokuambia, mama mwenyewe anaonekana kama amekata tamaa. Aliniambia hiyo milioni 23 hana, hata akipata nauli tu arudi zake kwao Tunduru na mwanae basi, sababu anaona kwamba ameshafanya nini, ameshashindwa. Au kama pengine atajitokeza, yani hata sijui kwamba ajitokeze mtu kwa ajili ya kumpatia matibabu, lakini sasa kwa hapa Tanzania hawezi kupona. Ili apone inabidi aende nje ya nchi, aende India kwa ajili ya kufanyiwa matibabu ili aweze kupona. Kwa pamoja jamani, tumuombeeni kwa mwenye chochote atakayeweza kusaidia chochote, aidha kikubwa ama kidogo, pia kheri tutaweza kumsaidia huyo kijana. Basi mimi leo la kwangu ndio hilo. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.